Kuna changamoto nyingi zilizopo Tarime ambazo zinahitaji ufumbuzi. Mimi niliona sina sababu ya kusherekea ili hali bado tunazo changamoto kubwa na nyingi ambazo zingine ni za aibu. Nilipokuja hapa kukutana na walimu wa Nyamisangura wakati wa kampeni, waliniambia kitu ambacho roho yangu iliuma, na mimi mwenyewe nilijihoji, na niliona walimu hawa wengi wao ni wa kike. Waliniambia wakibanwa na haja wanaenda kuomba kwenye mji wa mtu waweze kujisaidia, wanaomba kwenye baa ili waweze kujisaidia. Kama mlikuwa mnanisikiliza wakati nikiomba kura, nimekuwa nikitolea shule hii mfano mara nyingi sana, kwa sababu si kitu cha kawaida na kuna vitu ambavyo haviepukiki. Kwa ndio maana leo ndugu zangu nikasema siwezi kusubiri mfuko wa jimbo, wala siwezi kusubiri mpaka halmashauri ipitishe bajeti ili tuweze kujenga choo hicho. Nimeona bora tutatue tatizo hili haraka iwezekanavyo. Fundi hapa amenipa mchanganuo, na mimi nataka kesho kazi hii ianze haraka iwezekanavyo, na ningependa choo hiki kijengwe haraka ili walimu wasiendelee kwenda kwenye baa kujisaidia. Naamini mlikuwa mmejichanga sana.
Upungufu wa madawati zaidi ya 170, ukosefu wa uzio wa shule ili kutengeneza ulinzi na usalama katika shule, upungufu wa matundu ya vyoo vya wanafunzi 31, yaani ya wanafunzi wa kike matundu 17, wanafunzi wa kiume matundu 14, na ukosefu wa choo cha walimu, jambo ambalo ni hatari kabisa. Ombi: Mheshimiwa mbunge wetu, kwa heshima sana tunaomba utusaidie kutatua changamoto tulizowasilisha kwako kwa kadiri utakavyozipa kipaumbele. Tunakutakia ziara njema katika jimbo lako.
Bora sasa angalie kwenye miradi ya maendeleo kwenye upande wa elimu, aboreshe miradi ya maendeleo kwa kile kiasi ambacho alikuwa amekipangilia kwenda kufanya sherehe. Kwa sisi tumeona ni jambo zuri, na ndio maana ameona anzie hapa Nyamisangura, changamoto zilizopo azibebe kama yeye. Hii sasa anaenda kutumia pesa yake ya mfukoni, sio pesa ya halmashauri, kwa ajili ya kutatua hii changamoto ya choo cha walimu. Na mimi nikupongeze sana mbunge kwa kuliona hilo.
Sasa Mheshimiwa mbunge, umeona changamoto hizi hapa. Hizi changamoto zinahitaji ufumbuzi wa haraka kwa jinsi tulivyoona. Na mimi nakuagiza, cha kwanza tutengeneze harambee ambayo itaweza kutatua changamoto hizi kwa haraka. Tukipata milioni 200 kwa haraka, tafasiri yake tuna uwezo wa kupunguza matatizo madogo madogo ya elimu katika shule zetu hapa za Tarime mji. Lakini vile vile tusimamie vizuri mfuko wa jimbo. Nimeangalia mfuko wa jimbo kule, zikitoka fedha wanagawa laki tano tano kila shule 200,000. Hiyo haisaidii chochote. Fedha ikitoka tuzielekeze sehemu moja zionekane zimefanya nini.